Gen Man. Let's go. Do it for the many.
Mwaka 2008 kuna single ambayo Lil Wayne aliachia Julai mosi mwaka huo, inaitwa Mr. Carter, na hii ni kazi ambayo alimshirikisha rapper Jay-Z na ilikuwa ikipatikana kwenye albamu yake ya sita inaitwa Carter 3 ambayo ilitoka mwaka huo 2008, na hii ni kazi ambayo ilitoka kama lead single kama sehemu ya kufanyia promotion ya albamu hiyo ambayo ilifanya vizuri sana tangu kutoka kwake, na kitu ambacho kilimfanya Lil Wayne kumshirikisha Jay-Z kwenye hii kazi ya Mr. Carter ni kuwa wanashare majina, yani Lil Wayne anaitwa Dwayne Carter and Jay-Z ni Sean Carter. So hiki ndicho ambacho kiliweza kumfanya kumshirikisha kwenye kazi hiyo, licha kwamba wanafanana majina, yani majina ya wazazi, lakini wahusiane upande wa masuala ya kindugu na kutokana tu na mfanano wa majina hayo. So Lil Wayne akaamua kumshirikisha kwenye hiyo kazi, na ni miongoni mwa zile kazi ambazo zilifanya vizuri sana kwa mwaka 2008. Na kitu positive sasa, Lil Wayne ana mtoto wa kike ambaye pia ni rapper, yani amefuata nyayo zake. Huyu ni mtoto wake wa kwanza anaitwa Reginae Carter. Ni miongoni mwa wale watoto wanne ambao wameweza kuwapata kwenye mahusiano tofauti tofauti, na huyu ni mtoto ambaye alimpata akiwa na umri wa miaka 16 tu. Yani Lil Wayne alikuwa baba akiwa tayari na umri mdogo sana, na huyu mtoto mpaka sasa ana umri wa miaka 23, na kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi milioni 6.5 ameamua kushow love kwa babake kwa kuiga yale mambo ambayo alikuwa akiyafanya kwenye kazi zake za kimuziki upande wa video na hata kazi ya kimuziki pia. Na hii ni video ambayo inamuonesha hapa Reginae Carter akiwa kwenye skateboard, kama ambavyo Lil Wayne amekuwa ni mpenzi sana wa kutumia skateboard kama sehemu ya kujiburudisha, na ndio mchezo ambao anapenda sana kuufanya. Hata kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akishare mara kadhaa. So mtoto wake hapa kama ambavyo unaona amemwiga baba yake uvaaji kabisa, kuanzia kaptula, viatu, lakini pia upande wa juu kavaa kawaida, na kwa juu kwenye kichwa amevalia kofia kama ambavyo baba yake amekuwa pia. Na hii ni video ambayo inamuonesha yupo kwenye skateboard, afikisha mara baada ya hapo anashuka, huku single ya Lil Wayne, yani ambaye ndo babake mzazi Mr. Carter akiwa na Jay-Z ikiwa inasikika. Afu sio hivyo tu, ameiga kile ambacho kilitokea ama kiliapia kwenye video ya single ya Lil Wayne inaitwa Fireman, yani the way ambavyo Lil Wayne anaamka, kuna mrembo anampatia shati, kuna mrembo anampatia chain, afu muda huo anakuwa anachana, kuna mrembo sio anampatia kofia anavaa, anachana mpaka anatoka anaelekea kwenye gari aina ya gari la kuzimia moto. So na mtoto huyo pia ameweza kufanya hivyo kwenye hii video, yani hapa anaonekana anashuka kwenye skateboard, kuna mtu anampatia kinywaji, kuna mtu mwingine hapo, mrembo mwingine yuko pembeni anampatia miwani, afu mrembo wa mwisho amesimama kama kwa ndani hivi anampatia tuzo ya Grammy. Hii ni tuzo ya babake, afu anafika sehemu anaketi, anaanza kuchana mistari ambayo inapatikana kwenye hii single ya Mr. Carter ya baba yake mzazi, yani Lil Wayne. Na kwenye hii video sasa imekuwa na positive reaction kwa mashabiki ambao wameweza kusema kwamba ameshow respect kwa kile ambacho babake amekuwa akikifanya kwa muda mrefu sana na kutengeneza njia kwa wasanii wengine, kwani mara baada ya kuposti video hii akasindikiza na caption isemayo usisahau mimi ni mtoto wa Lil Wayne, afu akaweka hashtag studio challenge. Mnafahamu kabisa naweza kufanya kama hivi. Mpaka sasa hii ni video ambayo imekuwa na likes 289,000 na comments mastaa mbalimbali, Davido, blue ticks za kutosha hapa wamekuja kushusha kama sehemu ya kumpongeza, mpaka Tyga, wengi wakionekana kufurahishwa na hiki kitendo cha mtoto huyu ambaye pia ni rapper kwenye game la muziki kwa nchini Marekani amekifanya kwa baba yake. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.